Sasa imebaki siku 64 peke yake. Siku 64 wale watu wa Kenya Kwisha watakwenda kiwanjani, na sisi vilevile tutakuwa kiwanjani. Watasema yao, tutasema yetu. Takuwa ni nani ambaye atasikizwa na Wakenya? Ukweli wa mambo, wale wamezoea mambo ya propaganda hawajui kusema ukweli. Akisema maneno 100, moja ndio itakuwa kweli, lakini yote ni propaganda tupu. Sasa leo hii tulikuwa tunaenda kwa mkutano kule Nakuru, lakini nilisema siwezi kwenda Nakuru bila kuanza nyumbani. Nimetoka kule Lang'ata, kule Bomas of Kenya, nikasema mimi nilikuwa mjumbe wa mwisho wa Lang'ata mzima, mpaka nikuje hapa Lang'ata nianze msafara kutoka hapa. Niombe watu yangu nipate baraka ya watu yangu. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Wanawake wanasema baba endelee, nione kwa mkono. Halo? Halo? Sasa kuna mpango tulianza hapa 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 na Kibera hii, mambo ya slum upgrading ambayo ilienda ikakwama, haikufanyika vile tulikuwa tumepanga. Slum upgrading, kwanza kuna manyumba ya watu kuishi, alafu kuna pale watu wanafanya kazi workshop, alafu kuna soko, kuna shule, kuna vituo ya matibabu. Haya yote yakufanyika, ili kwama pale tulianza. Tutaendelea na hiyo kazi vizuri. Manyumba ambayo itajengwa ya bei ya chini, ambayo nyinyi nyote mtapata manyumba. Sawa? Hiyo kazi itaendelea mara moja. Tutaanza hiyo kazi mara moja ili watu wetu waweze kupata malazi sawa sawa. Kazi vile vile kwa kazi mtaani tutaendeleza. Kazi mtaani tutarudisha. Vijana watapata ajira mara kwa mara ili vijana wawe na pesa mfukoni. Pesa mfukoni. Sio? Nataka vijana wetu watembee kwa madaha na majivuno. Tutajenga viwanda. Tusaidia wale wafanyabiashara wa chini, watu wa jua kali, tutawatambua. Tupatie hao kitambulisho inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Sawa sawa. Boda boda. Boda boda tutawasaidia na ile pesa ya bei ya chini, na vile vile tuwapeleka kwa mafunzo ili wafundishwe vile wanaweza kuendesha hiyo pikipiki yao kwa njia ya ustadi.